Warahmatullahi wabarakatuh. Mimi nasaha yangu, tuzingatie sana mambo ya kujifundisha elimu, kwa sababu ili somo aliwahi Sheikh akalifuatilia sana, na alikuwa mambo ya mirathi, mambo ya nini. Alikuwa mtoto wangu mimi nilikuwa mwanafunzi wake yeye, na akawa anakamata kwa mahisabu. Alikuwa kwa mahisabu, alhamdulillah rabbil alamin. Lakini alikamata kwa muda mrefu, lakini akawa ameondoka kwenda Oman. Lakini alikuwa mwanafunzi wake sana, alimfundisha. Sasa mimi nawaombeni, na mimi pamoja nilikuwa mwanafunzi wa hii mirathi hapa hapa, nilikuwa mwanafunzi. Nafikiri na kitabu kama hichi nilikuwa nacho, lakini nimekiweka kama hiki kinasoma na kabati, sio mimi, unasikia. Lakini mimi kwa sasa hivi insha Allah naomba Mwenyezi Mungu anijalie nirudi katika darsa, kwa sababu nilijifundisha mengi, ila magonjwa ndio yameniharibia, na hasa sukari. Sukari inapoteza fahamu, fahamu inaondoa kabisa. Lakini nawaombeni ndugu zangu, mjitahidi sana kusoma na mtajua kila kitu, kwa sababu hii mirathi utaikuta hata pale ukienda serikalini wanashindwa kuifafanua. Kwa sababu nasema hivi, anashindwa kufafanua. Sheikh Muhammad anajua alipofariki Aziz Matipa, ikaleta msongamano kweli kweli. Huyu anasema hivi, wale watoto wanasema hivi, huyu anasema hivi. Wakaja kwa Sheikh hapa, tukawa wote kwenye baraza, wafafanuliwa, lakini wakawa bado wengine wajinga, hawataki hii nini mambo ya dini. Anakazana tu, anataka yeye anavyotaka yeye, na dini inakataa. Basi ikashindikana, wakaenda serikalini, mpaka sasa hivi nafikiri wakawa wameshindwa. Sasa naomba ndugu zangu tusome, tusome, tusome. Na kama kuna watoto wamesoma Qur'ani, wajifundishe sana mambo ya mirathi. Hii mambo ya mirathi ni makubwa sana. Inaweza kwenda mtu akawa amekwenda mahali, kumbe unakwenda kupata dhambi, na yule utamkuta alim lakini hafahamu. Atajaribu kutafuta kutoa fatwa kinyume na sharia. Sasa yeye yule anaingia anapata madhambi na wale wanapata madhambi. Mimi nasaha yangu ni kusoma. Kusoma haina mwisho mpaka uzeeni. Mimi hapa napenda nisome, lakini shauri ya maradhi na umri wangu mrefu, lakini namshukuru Mungu, hamu yangu bado nataka nisome. Nimesoma kwa Amir Isa Salumbura, kwa Sheikh Muhammad, kwa Ahmad Swedi, pote humo napita nasoma, natafuta elimu. Basi ni hayo, mimi naomba tusome, tusome wote. Basi kwa hayo, Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Thumma salatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana fahamna ma lam nafham wa 'allimna ma lam na'lam. Rabbana zidna ilman warzuqna fahman ya dhal jalali wal ikram. Wa sallallahu ta'ala ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.